Kwa hiyo sisi tunachohitaji kabla ya tarehe 29 mechi ya marudiano na Esperance de Tunis, najua ni mechi ambayo itahitaji mashabiki.
Eh. Aha. Aha.
Tunahitaji tamko la kuhusu kadi,
Eh.
Na uchaguzi,
tunahitaji tamko la uchaguzi litoke, tujue uchaguzi wetu lini.
ili tujipange sisi.
Si umeelewa?
Eh.
Ili tujipange. Tunataka wanasimba wenye hasira ndio wanatakiwa waende uwanja wa Taifa kwenda kuisupport timu na Esperance de Tunis pale.
Eh. Eh.
Sio tunaingiza ingiza tu watu wasiokuwa na uelewa. Hii timu sio timu ya watu maskini. Sasa hivi mpaka sasa hivi wenzetu wanasajili, tunaona.
Eh.
Tumemhitaji Allan Okello tumemkosa.
Ah ah.
Wenzetu wa upande wa pili wamepita naye. Ina maana kama tatizo ni hela, kama umesajili wanachama 100,000, una bilioni ngapi?
Eh. Eh.
Unashindwa kumsajili Allan Okello milioni 250, milioni 300 mpaka 400. Ina maana shida wanaitaka wao. Kwa nini hamtaki wanachama wapya? Tunachohitaji ni kadi za wanachama zitoke. Tumechoka kusumbuliwa huko wapi? Mitaani na mashabiki ambao tayari tumewahamasisha wamekata kadi za mashabiki, lakini mwisho wa siku kadi za wanachama mpaka leo hawatoi, kwa sababu waliweka utaratibu ili upate kadi ya wanachama uwe na kadi ya nini?
Eh.
Ya mashabiki. Na tayari watu tumeshawafanya nini?
Mamaso.
Tumeshawaambia.
Eh.
Na ili zoezi limesitisha mpaka limesababisha hawa CRDB na NMB sasa hivi hawapati watu.
Eh.
Kwa sababu gani? Watu wamechoka, wameambiwa wakate kadi za mashabiki, watasajiliwa kuwa wanachama, mpaka sasa hivi hola. Kwa hiyo watu wana kadi zao za mashabiki, wanahitaji kuwa wanachama ili zoezi liendelee na liwe endelevu. Na hawa CRDB na NMB wapate marriage yao, wanatakiwa Simba wafungulie kadi, kwa sababu kadi kwanza zina umuhimu kwao. Ukipata wanachama milioni 1 tayari una bilioni 35.
Sadakta.
Tungeanza kupigizana kelele hapa kuhusu basi la milioni sita, bilioni 2, si bilioni ngapi, au kutengeneza uwanja wa milioni 10, bilioni 10 pale.
Eh.
KMC wana uwanja. Cha ajabu mpaka wale Fufuni tuliocheza nao wana uwanja bora.
Eh.
Pemba, Simba Sports Club timu kubwa ina mashabiki milioni 2, bilioni 2, na ni milioni 20 inashindwa kupata uwanja.
Eh.
Hivi inawezekana vipi? Kwa hiyo wao wanatakiwa watoe tamko kabla tarehe 29, watoe tamko rasmi kuhusu swala la kadi.
Aha.
Walituambia tarehe 5, hakuna kiongozi wote mpaka sasa hivi alipita.
Ndio.
Hata kaka yangu Saleh Jembe amelizungumzia hili.
Eh.
Viongozi wa Simba wanatakiwa watoke hadharani waseme, kama ulimwahidi mtu kitu hujampa, unatakiwa umpe, wasiwe sasa kama viongozi wa kisiasa.
Eh.
Leo anakuahidi kiatu, akuulizi namba, akuulizi unataka kiatu cha aina gani.
Kesho. Eh.
Akija mwaka unaofuata anakuuliza kiatu cha rangi gani. Akija mwaka unaofuata anakuuliza unataka buti au unataka raba au sandals.
Eh.
Akija mwaka unaofuata hakuna kitu, anataka tena kuomba kula, ndio anafanya nini?
Eh. Eh.
Ndio anakuletea hicho kiatu. Sasa sisi hayo mambo hatuyataki. Sisi tunachotaka tuambie hizi kadi zinatoka lini tena. Washatuambia tarehe 5 hola. Washatuambia, wametuahidi mambo mengi kama Jayrutty alivyofanya.
Eh.
Jayrutty yeye aliahidi basi, tayari basi ile pale tushayaona mabasi yote mawili.
Eh.
Basi la nini? La kuuzia jezi na basi la nini? Zinapigwa stika South Africa.
Watu.
Na wao watoke watuambie, kwa sababu Jayrutty amesikia watu wanaongea kuhusu ahadi zake kwamba ahadi hazijatimia.
Eh.
Katoka amefanya nini?
Kaenda kuzitekeleza.
Amejibu.
Eh.
Sasa na wao mwenyekiti wetu anatakiwa atujibu wanachama, sio Magoli, yeye mwenyekiti anatakiwa atoke atuambie hii tarehe 5 aliyotuambia ya inyeshe mvua inyeshe jua kwamba kadi zitatoka, ziko wapi?
Ah? Murtaza Mangungu atoke hadharani? Eh.
Atuambie kwamba hii tarehe 5 imeenda wapi, ya mwezi gani?
Aha.
Lakini ya mwezi wa kwanza tarehe 5 ishapita, leo tarehe 14 leo kuna siku 9 mbele. Sasa bado sisi tunampa mpaka tarehe 29, atuambie hizi kadi zinatoka tena lini?
Kikao lini kwani?
Kikao cha
Eh, si huwa Simba huwa wanafanyaga kikao kila muda. Kuna kikao hapa kinabidi kifanyike, uchaguzi mkuu wa Simba.
uchaguzi mkuu wa Simba si ndio amefunga funga, ndio ule uchaguzi ulioisha kikoloni kama alivyosema mdogo wangu hapa.
Eh.
Tunahitaji uchaguzi mkutano unaotakiwa sasa hivi ni mkutano kuelekea kwenye uchaguzi. Tunahitaji uchaguzi.
Hatutaki mkutano mwingine zaidi ya uchaguzi.
Hatutaki mkutano, sisi tunataka uchaguzi. Tunataka kadi na tunataka uchaguzi. Tupate wanachama wapya wenye vision mpya, wenye mission mpya. Sio unang'ang'ania tu nani wanachama ambao tayari umri wao ushaenda. Hata serikalini urais huwezi ukagombania umri ukishapita sehemu fulani.
Eh.
Sio, umeelewa? Na wanachama nao wanatakiwa wapatikane wanachama wenye umri mdogo waje kutoa new vision.
Ndio.
Sijui umeelewa? Ndio tunachokihitaji sisi.
Nakuelewa hapo. Mm.
Mimi yangu hayo tu.
Umegongelea msumari hapo leo. Inaonekana limewachukiza sana hili.
Umeelewa?
Hata wewe uchukii?
Tunachukia kwa sababu Simba yetu tunaiona imepotea. Hata wewe. Wewe uchukue, wewe idara ya habari iguswa sasa hivi. Si mtaandamana nyie kama bodaboda, na wajua waandishi wa habari hamna tofauti na bodaboda nyie.
Yeah.
Kama barabarani pale afu uone shughuli yake.
Umewagusa bodaboda wote nchi nzima.
Na wanachama wa Simba sasa hivi ndio tumerudi hivyo sasa hivi.
Eh?
Umeelewa? Mashabiki na wanachama wa Simba tumerudi katika mtindo huo. Ile habari ya kutugawagawa ile, timu Mangungu, timu Mo, si timu nani, sasa hivi haipo. Sasa hivi ni Simba nguvu moja. Kwa hiyo slogan yetu ni Simba nguvu
Moja.
Moja.
Hatuhitaji habari ya kugawana gawana sasa hivi timu Mangungu, timu Try, timu Magoli, si timu Try again, hakuna. Sasa hivi Simba nguvu moja tu. Kwa hiyo tunachohitaji ni maslahi ya Simba. Yaani kwenye maslahi ya Simba ndio sisi tulipo. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo ndicho tunachokihitaji.
Ilipo hazina ya Simba mawili.
Kwa hiyo mambo tunahitaji ni mangapi? Wala hatuhitaji vitu vingine. Mimi sina shida usajili. Mimi najua timu yangu ni kubwa.
Mangungu, sikiliza hayo.
Wachezaji wangu wale ni wakubwa, wanahangaika tu kutuambia si Mukwala anaenda kwa mkopo, si Mutale anaenda kwa mkopo, si Jonathan Sowah. Hatutaki. Tunachohitaji sisi ni kadi na tunahitaji uchaguzi.
Chaguzi.
Kabla
Ndio utakaotujengea timu iliyokuwa bora, sio kutuletea wachezaji wengine.
Vitu viwili tu.
Wala wachezaji ni wakubwa, wao ndio wanasababisha wachezaji waonekane wabaya. Leo kuna wachezaji wangapi wanakuja ndani ya Simba, wanakuja na CV zao. Nani asiyejua kwamba Budo Mutale alipewa jina la SGR na Medial?
Yes.
Nani asiyejua kwamba Joshua Mutale alitusumbua kule na Power Dynamo nje ndani? Si umeelewa? Nani asiyejua ubora Jonathan Sowah wakati yuko Singida? Mechi 13 goli 13. Kwa nini waje Simba kiwango vyao vishuke?
Shida nini hapo?
Shida utawala. Shida nini vipi babu? Shida utawala, utavunja maiki. Shida utawala.
Huyo anauliza maswali ya kizushi. Kwani hajui?
Si umeelewa?
Huyo anauliza maswali. Hebu sasa sema basi linapigwa stika huko South Africa si wapi? Inaweza likatua Tanzania ukasikia linaenda Jangwani.
Au linauzwa.
Mimi si nipo hapa. Naweza katua hapa Tanzania ukasikia linaenda Jangwani. Kama mchezaji tu mlompointi, watu wameenda wamepita naye. Sasa ile basi linapigwa stika inaweza kaja hapa akabandua kaenda kubandika stika zao Jangwani. Kama walivyotoa siri zetu za jezi za kimataifa. Wamejibundika wako down kwa wanabandua stika. Mimi mwana Simba mwanachama kindakindaki sikuwa na taarifa hiyo ya ndani. Lakini wale wapika mchicha na tembele taarifa yetu ya ndani wanaijua.
Yanga wamejuaje?
Mwisho wa siku ni kweli jezi ni zile zile na kweli watu walikuwa wanabandua stika.
Wanaijua. Anayetoa nani?
Maana mule ndani tuna watu ambao sio Simba.
Anayetoa nani? Kuna shida.
Mule kuna watu sio Simba. Kwa hiyo Jeruti anapambana kuhakikisha kwamba ahadi zake anazitimiza, lakini hawa watu waliokuwepo wanamchafua. Wewe leo hii jezi inakuja kushushwa mpaka tunainunua shilingi 10,000 12,000. Kwani malengo yake?
Jezi ya Simba, jezi ya dola.
Sio malengo yake, ila kwa sababu uongozi uliokuwepo hauko imara unamwangusha.
Wanamwangusha.
Kiukweli kabisa. Huwezi kuomba mapema hata mechi 10 hatuna, jezi ishafika mpaka 12,000. Ni kweli watu wote wanatakiwa wavae, lakini muda bado wa kuishusha jezi kufikia gharama hiyo. Wamepita wangapi sponsor? Imeshuka kwa gharama hiyo ndani ya mechi 5. Lakini mechi 5 za ligi tu jezi imeshashuka mpaka 12,000. Sio kwamba anapenda, kutokana na mazingira yaliyokuwepo ya uongozi ndio maana yeye anafanya hivyo, kwa sababu timu inapofanya vizuri na watu ndio wana nguvu ya kununua vifaa vao.
Na situation ya timu iliyokuwepo.
Timu ikifanya vibaya hata kitu cha 200 wewe kukinunua kwako ni dhambi. Lakini kashusha 12,000, watu bado wana Simba wanagombania, maana wanaamini bado wanaipenda Simba yao. Lakini hawa viongozi kunakoelekea watu wanafanya waendelee kuichukia Simba yao. Sababu mechi ya Zanzibar sikufichi, katika wana Simba wameumia, ile mechi ya Zanzibar watu wameumia sana. Tumefungwa na under 20. Ile tumefungwa na under 20. Ile ndio imewauma watu wengi sana. Alafu viongozi wapo jukwaani pale. Kisa na wao waonekane. Umefuata nini? Si bora ungebaki nyumbani na familia yako tu. Unaenda kuzalilika pale, unazalisha klabu na umekaa pale pale juu. Kama mimi ndio ningekuwa naongoza Simba sasa hivi, nishajiuzulu. Kwani Mangungu tukati tunampa kazi Simba tumwambia tunakulipa shilingi ngapi kwa mwezi? Wewe unajua mshahara Mangungu?
Na kama nadai aseme.
Eti unaujua? Unaujua mshahara wa wajumbe wa bodi upande wa wanachama? Shilingi ngapi? Maana upande wa Dewji sizungumzie, maana wale wamewekwa pale. Wale inawezekana wanalipwa. Sababu wale wamewekwa, wewe kaa pale, hakuna alopigiwa kula.
Sasa huku unaangalia nini? Ulipo mshahara.
Huku maana umepigiwa kula.
Katiba ya Simba inasema mwenyekiti alipo mshahara, mjumbe wa bodi alipo mshahara.
Wajumbe walipo.
Wewe unang'ang'ania nini sasa?
Na wenyewe wakutaki.
Kama hakuna maslahi na wenyewe hakutaki.
Kaa kushoto.
Kiongozi bora ni mwenye mambo manne, good forecast. Sawa, lazima uwe na maono. Viongozi wa Simba maono hawana. Si umeelewa? Lazima uwe na good coordination. You must know how to coordinate the people. Tunaongea Kiingereza kuonyesha msisitizo. Lazima ujue jinsi gani unaweza ku coordinate watu. Huyu ndio kiongozi bora. Lakini viongozi wa Simba kazi yao kutugawagawa tu. Huyu mdogo wangu tulikuwa tushagawana. Isingekuwa sports influencer leo, tusingekutana tena huyu.
Au tusingekuwa pamoja.
Mimi nazungumza la kwangu, yeye anazungumza la kwake.
Alishanichagulia timu huyo.
Wanatugawa. Si umeelewa?
Kuelewa?
Kiongozi bora mwenye good plan. Sasa good plan Simba ipo. Kama unashindwa kuplani kwenda kuchukua kombe la Mapinduzi, Yanga wameplani, ndio maana wamepeleka full kikosi. Wachezaji wametoka AFCON washajua kabisa. Mpaka AFCON inaisha timu inatolewa, tukirudi hapa nusu finali. Wachezaji wamerudi wamecheza finali jana, wote umewaona. Ina maana there is no good plan in Simba Sports Club. Hatukuplani, tumepeleka wachezaji wa under 20 tumepotea. Sio umeelewa? Kiongozi bora ambaye yuko transparent, nani ana transparent and anakuwa accountable. Simba accountability haipo wala transparent haipo. Kila kitu ni siri, na ndio maana mpaka sasa hivi hata hiyo tarehe ya kadi inawezekana kazungumza Mangungu, wenzia hawajui. Kwa hiyo hawako transparent. Alafu wanachekeana wakiona media. Lakini wakitoka kwenye uhalisia ofisini sidhani kama wanaongea.
Sasa kitakachofuata tarehe 29 tunataka majibu yatoke kabla ya kwenda kwenye mechi ya nini ya Experience Tunis.
Shukrani sana ndugu zangu.
Na wao walitia mikwala pale, walitia mikwala wakasema kwamba yeyote atakayotuzungumzia sisi vibaya, sawa, sisi tutadili naye. Sasa mpaka sasa wametoa matamko, mpaka sasa hajatimizwa. Nani atakuwa tudili naye? Wao au sisi wadili na sisi? Kwa hiyo mimi naamini binafsi watakuwa wasimame njia kuu, hakikisha wanaisupport klabu kwa namna yoyote. Wameshindwa basi watupe taulo tu pale ili ulingo uwe mweupe, si tupange majeshi mengine ili tukapigane na watu waliokuwa sahihi. Hatuwezekani tunaenda kwenye mechi za kimataifa tukiwa hatuko imara, hatuwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini mioyo ya wana Simba mpaka sasa hakuna mwana Simba ambaye anaamini saizi kwamba mechi ya tarehe 23 naenda kupata matokeo. Ana mechi ya tarehe 23 mimi napeleka tu uso wangu nikakandwe. Ndio kila mwana Simba anaamini hivyo mpaka sasa, kwa sababu wameshindwa kusimama imara kuhakikisha wanajipanga kuelekea kwenye michezo iliyokuwepo. Kwa hiyo naamini binafsi hayo majambo mawili ambayo tumeyazungumza hapa yanatakiwa yazungumzwe haraka iwezekanavyo kabla tarehe 23.
Shukrani sana.
Asante sana.